Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza haja ya kujitegemea kwa kutumia wataalamu waliopo nchini sambamba na kutumia nyenzo na rasilimali ziliyopo ili kupunguza gharama zisizo za lazima na hatimaye kuweza kuisaidia serikali. Mwanahabari wetu Omar Ahmed Mcheji kutoka Ikulu anaripoti zaidi.
Dr. Shein ameyasema hayo leo Ikulu mjini Zanzibar katika kikao maalum kati yake na uongozi wa Wizara ya Elimu mara baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya utekelezaji wa kazi za wizara hiyo kwa kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka 2016. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa kuna faida kubwa iwapo wataalamu waliopo mawizarani watatumiwa vizuri badala ya wataalamu kutoka nje ya nchi.
Kwa wataalamu wetu tuliokuwa nao, kila wizara ina wataalamu wake, lakini pia pale mnapohisi nyinyi elimu hamna huyo mtaalamu, azimeni wizara nyingine, azimeni kwenye sekta nyingine, hata private sector. Tutumieni nyenzo zetu, tutumieni rasilimali zetu tulionazo katika kufanya mambo yetu. Mimi naamini sana kwamba Wizara ya Elimu is so advanced kwa wasomi wengi sana, hatuwezi kukosa watu watakao tusaidia consultation kwenye ujenzi, kwenye mambo mengine. Wapo tu Karume kule wapo, Mikunguni Trade School wanaweza kuwa wapo, na sehemu nyingine wapo. Kama wako katika skuli zetu, wako kwenye public yetu, wataalamu tunao wa ujenzi, na sometimes hatutogharamika fedha nyingi kuwapata kuliko mkaanza kila kitu mna haya outside. Nataka ili mlizingatie sana.
Amesema kwa upande wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imejaliwa kuwa na wataalamu wa fani mbalimbali ambao wanaweza kuisaidia wizara hiyo katika kufanya mambo yake mbalimbali katika kuimarisha sekta ya elimu. Dr. Shein ameeleza juhudi za makusudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ukusanyaji wa mapato, huku akisisitiza azma ya serikali ya kukata maposho yasiyo ya lazima ili fedha hizo ziweze kusaidia katika kuendeleza majukumu na mipango ya serikali. Pamoja na hayo, Dr. Shein amesisitiza umuhimu wa uzalendo katika utekelezaji wa majukumu na kueleza kuwa suala zima la uzalendo likipewa kipaumbele, mafanikio makubwa yanaweza kupatikana. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, amepongeza wizara hiyo na kusisitiza haja ya kuendelezwa vuguvugu la mashindano katika skuli mbalimbali hapa nchini ili kuweza kupata wanamichezo wazuri sambamba na kuongeza vipaji vya vijana katika sekta ya michezo.
Michezo ya sasa kufanikisha hili, na mara nyingi nikienda kwenye shughuli za elimu wanazungumzia juu ya mashindano ya michezo baina ya skuli, inter school competition, na tukifanya hivyo tutafanikiwa sana kupata wanamichezo wazuri wa kushiriki katika michezo hiyo ambayo iko nje ya Zanzibar.
Naye katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amesisitiza umuhimu wa usimamizi katika skuli hapa nchini na kuwataka walimu wakuu na wasaidizi wao kushirikiana kwa pamoja katika kulifanyia kazi suala hilo ili elimu bora iliyokusudiwa iweze kupatikana. Mapema, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Riziki Pembe Juma ameeleza kuwa katika mwaka wa fedha 2016-2017 wizara yake inaendelea na malengo ya kupanua upatikanaji wa huduma za elimu na kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa. Amesema kuwa wizara imeweka vipaumbele katika kufikia dhamira ya utoaji wa elimu bora na kuweza kupanga mipango mbalimbali ikiwemo kuimarisha elimu ya maandalizi, kutayarisha na kuchapisha miongozo ya walimu, kuimarisha elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu mbadala na watu wazima na kuimarisha elimu ya juu.
Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 2016/17 Wizara inaendelea na malengo ya kupanua upatikanaji wa huduma za elimu na kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa. Katika kufanya hivyo, Wizara imeweka vipaumbele katika kufikia dhamira ya utoaji wa elimu bora kwa wote.
Pamoja na hayo, ameeleza kuwa ujenzi wa vituo viwili vya mafunzo ya amali huko Makunduchi na Daya nao umeanza, pamoja na ujenzi wa kituo cha utamaduni wa Kiislamu Mazizini umekamilika. Ameeleza kuwa wizara hiyo imepokea jumla ya madawati 5150, viti 1630 na meza 600, samani ambazo zimepokelewa kutoka kwa wabunge, wawakilishi na diaspora. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.